Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halizuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na mzee wa black bana mdomo, mzee wa black and white Lugano Israel. Kaka, uko poa?
Niko poa bwana.
Uko vizuri?
Ya uzuri ni uzuri zaidi, lakini ni utukufu kwa Mungu kwa ajili ya uzima na afya. Ya kwa hiyo niko vizuri, nimeamka, niko poa, nimechangamka, niko vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Tuwapeleke
Unapeleka wapi?
bana, tetesi zinasema Young Africans, Simba Sports Club wako mbioni kuisaka saini ya mwamba kwelikweli Ibrahim Matobo. Nimepatia jina lake kwanza.
Ya Ibrahim Matobo unaweza kumuita hivyo.
Ubora wake upoje, namna ambavyo anacheza, namba ngapi anazimudu mpaka Young Africans na Simba kuanza kutulishiana misuli?
Huyo ni mchezaji ambaye yani ili rekodi zako zipate vizuri inatakiwa uizungumze, yani kwanza utamke timu ambayo anatoka. Inaitwa Les Aiglons du Congo.
Timu gani?
Les Aiglons du Congo.
Du Congo. Faransa hiyo.
Bwana mtatusamee tu jinsi ninavyotamka hilo jina la hiyo timu.
Faransa hiyo.
Ya Ibrahim Matobo ni mchezaji ambaye sasa hivi tetesi zinazungumzwa. Wakati Simba wanahanya kule mbele bado hajapata quality ya washambuliaji wa kutosha kabisa, kwa maana wale ambao wanaleta impact kubwa wanaanza kuumiza vichwa jinsi ya kuwatafuta watu ambao wanaweza kawa sehemu ambao ni goal scorer. Sasa kuna jina la Ibrahim Matobo kama ambavyo umeweza kumtaja, ni moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wanazungumzwa sana kuelekea pale Msimbazi. Lakini hizi taarifa za kwenda Msimbazi zimewafikia wananchi pia. Kwa sasa hivi kuna mvutano, unajua kuna vita ile ya kimya kimya ambao huwezi kujua. Hii kitu nishe kuzungumza hata kipindi ambacho Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anatakiwa kwenda Simba. Umeona? Story kwa Maxi Mpia Nzengeli aende Simba.
Simba.
Lakini baadaye akajikuta yuko Yanga. Sasa hii scenario ni kama inafanana. Ibrahim Matobo kutoka Aiglons du Congo ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi ni vipaji ambavyo vimeibuka. Unajua katoka timu ya taifa ya Congo under 20 kacheza pale. Kwenye chana alicheza pia. Ni kijana ambaye sasa hivi anaibuka kwenye ubora ambao unaitamanisha timu kubwa sana. Sasa kitu kingine ambacho kinazidi kutisha ukubwa wa Ibrahim Matobo, kuna timu inaitwa Celta Vigo ya Hispania, unaifahamu. Hiyo timu alienda kufanya majaribio. Sasa majaribio ile timu bado haijatoa majibu. Kwa hiyo sasa hapo dili ni kwamba moja kati ya timu, yani kabla hajatoa majibu, kuna baadhi ya mawakala wa vilabu vingine ambao walienda kuona. Unajua unaweza ukaona unacheza, kuna mawakala wengine wanaangalia. Sawa? Nao wengi wamevutiwa na uwezo wake baada ya kwenda kufanya majaribio huko Hispania. Sasa Yanga na Simba wamepata taarifa kwamba kuna mchezaji anaitwa Ibrahim Matobo kutoka pale Kongo. Huyo mchezaji sasa hivi kuna baadhi ya watu Yanga ameshatumwa kwa ajili ya kumfuatilia na upande wa Simba wanamfuatilia. Kwa taarifa ambazo nimezipata za ndani kabisa, kuna vita vya kumpata Ibrahim Matobo. Lakini yule mwenye kisu kikali ndiye ambaye atakula nyama, na nyama yenyewe ni nyama ile ngumu.
Atakula nyama.
Hivi mnyama gani ana nyama ngumu mpaka kuichinje? Mamba. Hivi mamba ndo ana nyama ngumu?
Mpaka kumchinja au kwenye kuila.
Yaani kuichinja ile nyama kwanza, kuchinja alafu mpaka uile yani.
Si ngamia ndo anakuwaga na shida mpaka atake mwenyewe.
Ngamia ni nyama tamu we bwana wewe. Nyepesi kabisa ngamia. Labda ulikula ngamia hajaiva wewe.
Mimi nazungumzia kwenye wewe kwenye kula au kwenye kumchinja.
Kumchinja alafu pia na kumla. Nyama yake ngumu, yani kuichinja.
Hiyo nyama ya mamba.
Sasa Ibrahim Matobo, na kumbuka historia ya mpira wetu hapa Tanzania. Tuna historia nzuri sana wachezaji wa Kongo, hasa katika vilabu vya Simba pia na Yanga.
Hakika.
Wamepita wachezaji wengi kina Fiston Kalala Mayele, kina tuseme wamepita pita Shishimbi, wamepita wengi sana hapa.
Shishimbi
Lakini mwisho siku Ibrahim Matobo ni kijana ambaye kwa sasa ni thamani halisi ya kutua kwenye klabu ya daraja la Yanga na Simba. Ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji wa kati, lakini ambaye pia anaweza katokea pembeni, kwa anakupa option. Kariba ya Mayele ndio ambayo yuko nayo Ibrahim Matobo. Kwa watu wa Kongo wanakuambia kama Mayele ilipita Tanzania, sawa, ikaenda sehemu nyingine ikaenda kupata heshima, basi hii Matobo nayo inaenda kupita Tanzania, inaenda kupata heshima sehemu nyingine.
moja kwa moja. Lakini ukiangalia kikosi cha Simba kimesheheni namba 9 wengi tu pale na wazuri, Jonathan Sowah, Gomez Mwalimu, lakini pia yuko Dese Mukwala. Young Africans ndo kuna shida namba 9.
Nakwambia mpaka dakika hii ndani ya Simba Kuna baadhi ya watu wana question baadhi ya uwezo wa wachezaji hasa katika eneo la ushambuliaji. Na hiyo panga limeangukia kwa kiwango kikubwa kwa Dese Mukwala. Dese Mukwala alitoa assist dhidi ya Mbeya City, si ndio? Msimu uliopita alifanya vizuri, alikuwa ana magoli 13 akiwa na michezo michache. Lakini msimu huu amekuwa kama uwanjani ni mzuraji, licha kwamba ametoa assist, lakini bado haonyeshi ule umwamba wake kwamba anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi uwanjani. Watu wameanza kuquestion uwezo wa Soa. Soa kaprove baadhi ya mechi kwa sababu kuna wakati mwingine unamlaumu mwalimu. Soa amefunga magoli katika maeneo tofauti. Sasa ana magoli kama sijakosea matatu ya ligi. Ana magoli mawili ya JKT Tanzania, si ndio?
Ana magoli mawili so.
So magoli mawili? Magoli matatu. Okay, tutaifanyia utafiti. Lakini nenda kwa Dese Mukwala hana hata goli hata moja, si ndio? Ana assist. Okay, ukienda kwa mwalimu ana goli moja la Namungo kama utakuwa unakumbuka vizuri. Watu wanaangalia hapo, wanazidi kuchakachiwa, wanaangalia wanaona hapa mtu ambaye anaweza akatupa value, ambaye value ya kwanza ni Soa. Jonathan Sowah tayari kashafunga magoli. Haya, twende kwa mwalimu ashafunga magoli, kashafunga goli. Kwa Mukwala hajafunga goli, katoa assist. Nani kapata muda mwingi wa kucheza? Mwalimu ndo hajapata pia muda wa kucheza. Yaani Mukwala ndo kama kapata muda mwingi wa kucheza. Kuna baadhi ya mechi nyingi sana Mukwala ndo kaanzishwa. Umeelewa, hata zile za mwanzo mwanzo sababu ndo alikuwa mwenyeji kaanzishwa. Hakufanya hivyo. Mechi ambazo wamepata hawa watu wengine Soa na mwalimu Selemani Mwalimu ni chache, lakini amepata magoli. Kwa hiyo Simba mpaka dakika hii aliyekalia kutikavu kuondolewa dirisha dogo ni Mukwala. Endapo kama dili la Ibrahim Matobo likikubalika, Ibrahim Matobo anaweza kubadilisha upepo mzima wa Steven Desse Mukwala kubakia ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu michakato na mazungumzo ambayo yanaendelea ndani, ukiachana masuala ya makocha, lakini ni namna gani ya kuongeza kuboresha upande wa wachezaji, hasa kufunga magoli na kuwa na timu hatari. Sasa imeangukia kwa Ibrahim Matobo. Sasa Ibrahim Matobo ni maamuzi ambayo yanabakia kwa nani? Kwa uongozi. Watakuwa sharp kama mwanzo au wawaachie Yanga wachukue. Nimekuambia Celta Vigo, kama unaifahamu Celta Vigo kutoka pale Hispania, ameenda kufanya majaribio ambayo maamuzi yake yakitoka, maana yake timu zote zitamkosa. Lakini bado kuna timu, kuna mawakala ambao walikuwa wanafanya majaribio wakamuona, wanasema huyu ni mchezaji mzuri, ina maana nao wanamtafutia channel.
Ataondoka zake.
Mpaka dakika hii ninachokisikia dakika hii kupitia na Ibrahim Matobo, wale ambao wameenda kuzungumza pia hawajapewa jibu la moja kwa moja kama za kajiunga na hizo timu. Ni kwa sababu anahisi nafasi ya kwenda kucheza Hispania ipo kwa namna yoyote ipo. Kwa hiyo ni dili la Yanga na Simba kuiwahi hii ofa na kumshawishi haraka ajiunge, ili baadaye hata wale wa Hispania akimtafuta wataona location imebadilika, iko Tanzania, na baadaye anakuja kumnunua akiwa yuko Tanzania. Sijui kama unaelewa vizuri.
Nakuelewa. Lugano, ukitizama sasa timu zetu mbili Simba Yanga ambao ndio wako kifua mbele kuhitaji saini ya Ibrahim Matobo. Wewe unadhani sehemu gani ambako anafiti zaidi mwamba? Kwamba akienda sehemu fulani huenda akapata wasaa mkubwa sana wa kucheza.
Mimi nadhani Ibrahim Matobo ili atoboe kirahisi, kwa sababu yeye mwenyewe jina lake la kutoboa inatakiwa akatoboa akiwa Yanga.
Ibrahim Matobo atoboe akiwa
Kwa sababu Yanga namuona pia uwezekano wa kuondoka kwa nani?
Boyeli ama Dube.
Boyeli. Boyeli 90% anaweza akaondoka Boyeli ndani ya Yanga, kwa sababu mechi moja tu ndio kaonekana dhidi ya KMC. Sawa. Ndani bado kuna Tokota, Boyeli aondoke. Sehemu ambapo anaweza akaenda kushaini ni kwa sababu Dube naye yuko kwenye hatua ya flopping. Yaani kutokufunga muda mrefu. Akipatikana mtu ambaye atakuwa na kila nafasi anatumia nafunga, Dube atakuwa na kanje. Kwa nafasi ya kukaa kupata nafasi ya kufunga na kucheza vizuri ni Yanga. Naamini kabisa kwa sababu wapo wa kumlisha timu iko na spirit. Simba bado itaendelea kujitafuta kwa sababu itakuwa na kocha mpya, itabidi bado umekosea mechi ya kwanza ya pili msikilizie hivyo kama hivyo. Kwa hiyo naamini Ibrahim Matobo ili atoboe vizuri anatakiwa kwenda kucheza Yanga. Yanga inaweza kumsaidia, lakini Simba pia anaweza kafanikiwa kwa sababu mpira bado, yani akija kocha mpya mpira utakuwa uko open.
Unaanza mwanzo.
Akija mwalimu atataka kumuona kila mchezaji. Sasa akiwa na bahati ya kuanza na akafanya vizuri itakuwa itamsaidia. Lakini sehemu ambapo ni rahisi sana kwake mimi naona ni Yanga. Lakini niwaambie Simba, Hii ni nafasi ambayo mnatakiwa, yani kama hii mmefanya research kweli kweli kuhusiana na Ibrahim Matobo, kama ni mchezaji bora kabisa, iwaini ili dili la haraka sana. Na hii dili iko katika mlengo mbili, ya kukusaidia kwenye timu, kama ni bora mchukueni haraka sana. Ya pili ni kumuuza mchezaji huyo, mkimchukua kama kule kwa maana ya trial ambayo alifanya Hispania dhidi ya timu ya Celta Vigo, ina maana itakuja dili litakuja kwa upande wa Simba, ndo watakuja kunufaika baadaye. Kwa hiyo hapo vyote ni mahesabu. Hata Yanga pia ni hivyo wanafanya hivyo, lakini Ibrahim Matobo ndo story ambayo hiyo inazungumza sasa hivi. Nani anaifuatilia ligi ya Kongo? Hakuna. Lakini taarifa tu ya kwamba mtu kaenda kufanya majaribio Hispania lazima ikutishe. Timu yenyewe inazungumzwa sio jina ambalo kwako ni geni, Celta Vigo, lazima ikutishe. Bado kuna mawakala wengine wanasema kwamba ni mchezaji mzuri. Kama Celta Vigo hawatapitisha hilo jina, maana yake unajua mawakala wengine wanasikilizia kwamba tuone kama wakishindwa hawa sisi tunamchukua, kwa sababu sio kila timu na muscles ya kutosha. Kwa hiyo wanaangalia, inawezekana ikawa ni daraja la Celta Vigo iko ligi kuu ya Hispania. Sasa kuna madaraja mengine la Champions League labda nini, inaweza ikawa hivyo pia walishuhudia. Kwa wanaangalia akikwama huyu tunamchukua sisi. Kwa hiyo Simba wana nafasi pia, Yanga wana nafasi pia ya kumchukua Ibrahim Matobo. Vita kubwa ya Msimbazi ni kama ile ambayo ilitokea ya Maxi Mpia Nzengeli.
Max ya
Yaani mmoja kati ya watu ambao walizungumzwa sana kutua ndani ya Simba alikuwa Maxi Mpia Nzengeli. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilitoa hii story miaka mingi sana kabla hajatua. Yaani kabla hajatua Tanzania Max.
Tanzania.
Mwaka mmoja nyuma Simba alikuwa anataka kumchukua Max. Hawakumchukua. Mimi nenda nikutafutia hata rekodi ambazo nilizituma hapa, yani kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli, lakini akaenda kutua Yanga. Kwa hiyo Kongo kama Tanzania watu wana bahati sana. Wakongo wakija hapo wanawaka, yani wanawaka. Kwa hiyo sina wasiwasi na Ibrahim Matobo kuwaka. Usiniulizie kuhusiana na Ikangalombo alikuja kuwaka. Huyo tumwache mwenye labda kupata nafasi ya kutosha au vipi, huwa inatokea. Lakini asilimia kubwa ya wachezaji kutoka Kongo wakitua kwenye ligi ya Tanzania huwa wanaenda. Mpaka Jesus Morocco bwana aliwaka.
Shine, yes.
Alicheza ligi ya mabingwa, afanya mambo makubwa. Yote katika yote tusubiri nini ambacho kitatokea.
Shukrani sana kaka.
Asante.